Leo tumetembelea kwenye banda la Tanzania hapa Dubai ambapo wanashiriki maonyesho ambayo yanaendelea. Na hapa mbele yangu ninaye engineer na ningeomba ujitambulishe jina.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Engineer Elias Mzenda, ni mhandisi mwekezaji kutoka TANESCO makao makuu Dodoma. Lakini pia nimekuja kama ni mmoja ya wahudumu wa kutoka Tanzania kwenye Tanzania pamoja.
Sawa. Sasa nadhani mmekuja purpose kwa ajili ya haya maonyesho.
Ndio.
Mnatarajia kupata kitu gani au nini kikubwa ambacho kimewafanya mje hapa?
Asante sana. Sisi kama TANESCO tumekuja katika maonyesho haya kwa sababu sisi ni wadau wakubwa katika sekta ya umeme nchini. Na TANESCO sisi tuna majukumu ya kuzalisha umeme, kusafirisha, lakini pia na kusambaza umeme kwa wateja. Lakini maonyesho haya ya Dubai Expo 2020 yanatupa sisi TANESCO nafasi ya kujitangaza katika sekta ya umeme. Kwa maana kwamba jukumu letu sisi kama TANESCO la kwanza ni kueleza kuhusu hali ya upatikanaji wa umeme nchini Tanzania. Kwa maana kwamba upatikanaji wa umeme unaleta vivutio vingine kwa uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo jukumu namba moja la TANESCO ni kueleza hali ya upatikanaji wa umeme nchini Tanzania. Lakini jukumu la pili kubwa la TANESCO ni kutangaza miradi ya kimkakati ambayo sasa hivi sisi kama TANESCO tunaitekeleza kupitia serikali yetu ya Tanzania. Na moja ya mradi mkubwa ambao sisi kama wafanyakazi wa TANESCO tunauelezea ni mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tunaliona liko hapa, na mradi huu kimsingi utazalisha kiwango cha megawati 2115. Na katika maonyesho haya tumeandaa prototype kwa maana kwamba ya muonekano wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere jinsi litakavyokuwa. Na kama unavyofahamu kwamba mradi huu sasa hivi uko kwenye utekelezaji na unaendelea vizuri. Na kimsingi sana sisi kama TANESCO ni wasimamizi wakubwa wa mradi huu na tunategemea kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati kulingana na mkataba ambao tumeingia kati ya TANESCO na mkandarasi ambaye anatekeleza mradi huu. Kwa kifupi sana, mradi huu una kazi kubwa, naweza nikasema ni kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni ujenzi wa bwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji, lakini kazi ya pili ni kujenga mtambo kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa maana kwamba ni powerhouse ambapo tutaweka mitambo yetu ya kuzalisha umeme. Na kazi ya tatu ambayo ni kubwa ni kujenga kituo ambacho sisi tunaita ni switchyard kwa ajili ya kucontrol sasa umeme ambao utazalishwa kutoka kwenye powerhouse yetu. Lakini tunaenda mbali zaidi ni kwamba mradi huu tunataka pia, tunategemea kwamba tutaunganisha kwenye mfumo wetu wa gridi ya taifa. Kwa hiyo pia tunajenga njia ya kusafirisha umeme, na kimsingi mradi huu utakuwa na njia kuu mbili za kusafirisha umeme za msongo wa kilovoti 400. Tuna njia yetu ya kwanza ambayo sisi kama TANESCO kupitia serikali tunasema tunajenga kilomita 160 kutoka pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere tunakuja kuunganisha na kituo chetu cha kupokea umeme pale Chalinze, ni kilomita 160. Hiyo ni njia ya kwanza, kwa maana kwamba umeme ambao tutauzalisha kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere lazima tuupeleke kwa watumiaji. Sasa tunaupeleka kwa watumiaji kupitia njia gani? Ni njia ya kusafirisha umeme. Lakini pia tuna njia ya pili ambayo ni njia pia ya mbadala baada ya ile njia ya kwanza. Tunajenga njia ya msongo wa kilovoti pia 400 kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere utakwenda mpaka Mkuranga, ukishatoka Mkuranga tunaunganisha na Kinyerezi. Lengo ni kwamba umeme huu ambao tunauzalisha tuingize kwenye mfumo wa gridi ya taifa. Lakini pia serikali imeenda mbele zaidi, tuna miradi sisi kama TANESCO kupitia serikali tunataka kuunganisha na nchi zetu jirani, kwa maana kwamba tunataka kufanya power trade. Umeme huu kwamba licha ya kuutumia ndani ya nchi, lakini pia tuna mawazo ya kuupeleka kwenye nchi ambazo zinapakana. Na kwa kipindi hiki tunavyoongea, tuna mradi ambao unaendelea tunaita ni Tanzania Kenya Interconnect ambao tunaungana na Kenya, sasa hivi uko kwenye utekelezaji na tunategemea utakamilika mwakani mwezi wa 4. Lakini pia tuna mipango ya kuungana na Uganda, tunataka kuungana na Mozambique, tunataka kuungana na DRC Congo kwa ajili ya kufanya power trade. Na serikali imewekeza.
Ya uwekezaji ambao tunafanya kwa kufanya biashara ya kuuza umeme.
Sawa sawa.
Lakini kwa kuongezea tu kwamba maonyesho haya pia Expo, sisi kama TANESCO tunatangaza pia fursa za uwekezaji, kwa maana kwamba tuna miradi ambayo serikali imepangwa itekeleze, na sisi kama TANESCO jukumu letu ni kuitekeleza ile miradi. Sasa hatuwezi kuitekeleza peke yetu, tunawaalika wawekezaji kwa maana kwamba whether waje kuwekeza kama wawekezaji binafsi nchini au waweze kuungana na serikali katika kutengeneza ile miradi ambayo serikali wameiainisha kwamba ni miradi ya kimkakati.
Nchini. Yeah. Kwa hiyo Watanzania wategemee nini sasa kutoka kwenu mara baada ya haya maonyesho kumalizika?
Na kwanza Watanzania wategemee kwamba tutapata wawekezaji. Ukiacha wawekezaji kwenye sekta ya umeme, tutapata wawekezaji kwenye sekta ya viwanda, kwa sababu uwepo wa TANESCO katika maonyesho haya tunawathibitishia kwamba nchi ya Tanzania ina umeme wa kutosha. Kwa hiyo wawekezaji watakuja kwa ajili kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Na kama unavyojua sisi Tanzania tuna natural resource nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaalika watu wawekeze kwenye sekta ya viwanda kwa maana ya madini, wanaweza kwenda kuwekeza kwenye utalii, wakawekeza kwenye agribusiness, kwenye agriculture. Lakini mwisho wa siku viwanda hivyo vinahitaji umeme na jukumu hilo amepewa TANESCO.
TANESCO ndio jukumu lenu.
Ndio.
Nakushukuru sana injinia. Basi mimi niwatakie kila la heri kwenye maonyesho haya. Sisi wengine tumekuja kutazama mnafanya nini, kwa hiyo niwatakie kila la heri.
Ndio. Asante sana na karibu sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa tumefika mwisho wa mazungumzo yetu na Injinia Zenda.
Zenda.
Mimi ni Lilian Timbuka kutoka hapa Dubai kwenye maonyesho ya Expo Dubai. Asante.